Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview nyingine hii hapa poa kabisa, na leo napiga story na Kiza. Of course pia ni moja kati ya waigizaji bora kabisa ambao pia mimi nawatizama na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tamthilia tofauti tofauti, na imani pia utakuwa ni shabiki mzuri wa tamthilia ambazo pia amekuwa akizifanya mara kwa mara. Leo tumekupata nafasi kwa ajili ya kupiga story naye kupitia tamthilia ambayo pia very soon itaanza kuonekana kupitia Star Times ambayo inaitwa Nice Meet You, sio eh?
Yeah, nice to meet you.
Ni aje?
Kama kawaida mzee.
Nice meet you, brother.
Nice to meet you too.
For the first time pia mimi nafanya interview na wewe, mara nyingi huwa natamani sana kwanza nikutane na wewe. By the way, kwanza maua yako, wewe mmoja kati ya waigizaji ambao ni bora sasa hivi kwangu. Maua yako mzee wangu.
Nashukuru sana bro.
Okay.
Asante sana kaka.
Nataka kusikia unyama ambao pia umeufanya kwenye Nice Meet You. By the way, nakuona kwenye Jua Kali. You doing good. You unafanya vizuri sana. Mimi nataka kusikia kwa upande huu ikoje?
Huku kwanza, huku kuna utofauti mkubwa sana. Huku tunapiga kitofauti. Unajua character mara nyingi mtu ni mmoja lakini unatakiwa wewe mwenyewe kuswitch. Kwa hiyo kwenye Jua Kali kule watu watamuona mtu fulani mpole, mstaarabu, ana mapenzi, lakini huku kuna shetani ambaye anatembea na miguu yote miwili.
Ah?
Sio shetani mguu mmoja, huwa miguu yote miwili lakini shetani balaa. Hatari.
Okay. Sawa, by the way, appearance yako unaonekana ni mtu fulani ambaye pia ni very too smart.
Ndio.
Kwenye huo unyama na nini, ni mtu ambaye pia ulitamani uwe upande huo au?
Ya, nadhani kwanza ni chaguo la madirector. Madirector wengine walikuwa wameniona katika kazi tofauti tofauti, lakini wananiona kwa karakta fulani. Lakini wakiangalia wanaona kuna kitu ambacho naweza nikaki bring out, kwamba kuna kitu naweza nikakitoa cha zaidi ya kile ambacho watu wengine wanakiona. Kwa hiyo ndo kwenye Nice to Meet You bwana, humo kuna vitu ambavyo pengine watu hawajawahi kuviona katika kazi zangu zote.
Okay.
Ni hatari sana mzee wangu.
Okay. Sawa. Mi nimekufahamu zaidi sana ambapo baada ya kuona kwenye tamthilia ya Jua Kali na imani pia umefanya vitu vingi sana huko nyuma, lakini pia watu wameanza concentrate zaidi. Ni milango imefunguka baada ya kuanza kufanya vizuri kwenye Jua Kali, ndio maana leo pia tunakuona kwenye Nice Meet You.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, milango imefunguka na kama hivyo unavyoona tunakutana kwenye Nice to Meet You, na pengine baada ya Nice to Meet You tutakutana kwenye nyingine na nyingine, kwa sababu kadri ambavyo unaendelea kufanya na watu wanaona na ndio watu wanapokuhitaji zaidi.
Okay.
Soko linapokuwa linakuhitaji ndio unavyozidi kuonekana zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, imetokea vuguvugu hapa na imekuwa ni moja kati ya watu ambao pia umeonekana kama like unasimama sana. Wewe pia najua utakuwa unasema mjomba.
Yeah.
Nakuona uko close sana na Lulu.
Yeah.
Hizi misunderstanding kati ya Hemedi na PhD na nimekuona unamplease sana Lulu. Hope utakuwa unajua kile kilikuwa kinaendelea kati ya hao wote wawili so far. Inaonekana kama wamekwaruzana wakati wa location na nini.
Hemedi ni mshikaji wangu, ni brother, tuko naye muda mrefu sana, nimefanya naye kazi muda mwingi. Mara nyingi anaga kawaida ya kuwa na quarrels na watu. Lakini kwenye hii project hicho kitu kimetokea. Kimetokea kipindi tuko set, tulikuwa wote, hata mimi nilikuwepo hiyo siku. Lakini ni mambo ambayo ni kama vile walikuwa na vitu vyao binafsi, unajua. Kwa sababu hata ukija kuuliza jambo ambalo limefanya lifikie kwenye ugomvi kama huo, ni jambo la kawaida sana. Unaweza ukaona, sasa kweli Hemedi ulikasirika kwa sababu hii, au Lulu ulikasirika kweli kwa sababu ya kitu kama hiki. Yaani ni kitu ambacho kama vile kuna mtu, yani mmoja wao kuna kitu binafsi. Alafu ukiangalia wale ni watu ambao wanavutana vutana, pengine labda kwenye muziki, kwenye mambo mengine, umeona. Kwa hiyo hatuwezi kujua, sisi bado hatujajua, lakini viongozi walikaa nao, wanazungumza nao, lakini ndo kama vile unakuta kama hivi wakikutana tena ni ugomvi.
Ni ugomvi.
Lakini nadhani kwa kazi ambayo wameifanya humu, wajitahidi tu wamalize tofauti. Wamefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Kwa hiyo wamalize tofauti hizi tuweze kuendelea kulisukuma hili gurudumu.
Okay. Okay. Lakini pia nilipiga story na Hemedi na moja kati ya kitu ambacho pia yeye ni mimi swali langu nilimuuliza uwezo wa Lulu Diva kwenye kazi yake, kwenye muziki, lakini pia same time kwenye uigizaji. Lakini pia comment ya Hemedi PhD ilikuwa tofauti kidogo. Alisema kwamba uwezo wa Lulu sio ambao pia yeye anaudhania, labda angepewa mtu mwingine nafasi hiyo, hata pia kwenye Jua Kali, kwenye Nice Meet You, labda angefanya vizuri zaidi. Comment yako ikoje kati ya watu ambao pia unafanya naye kazi?
Hemedi bwana nimeayushwa sana. Lulu yuko vizuri. Nyinyi wenyewe mnaona, mbali na yeye, huwezi jua, kila mtu ana jicho lake la kuangalia. Labda kuna msanii ambaye anamfahamu, alimuona labda kwa karakta ambayo anacheza sasa hivi, Lulu angecheza huyo msanii ingekuwa nzuri zaidi. Lakini kwa macho ambayo madirector wameona, haiwezi akashinda macho ya Hemedi. Hemedi kaona kwa jicho lake, lakini madirector ameona kwa jicho lake. Na mimi pia naona kwa jicho langu. Namuona ana perform vizuri kutoka kwenye Jua Kali mpaka kwenye Nice to Meet You.
Anabadilika kutokana na character ambayo anapewa. Anaendana na ile kasi ya story inavyokuwa inaenda. Kwa hiyo ni msanii mzuri, ni msanii mzuri. Wote ni wasanii wazuri, lakini nashindwa kujua ni
Kutokana na hii situation, maybe do you think kwamba Hemedi anaweza kawa ni hater, hapendi maendeleo ya dada anavyofanya vizuri?
kuna interview niliona sijui anasema kuna sijui alikuwa anamtongoza.
Yeah, alinionyesha DMs.
Alikuwa anamtongoza. Inaweza ikawa ni sababu. Mapenzi kaka. Wewe unajua kama ukataliwa kuna uma?
Yeah.
Kama amekataliwa Hemedi lazima aumie. Lazima aumie. Kukataliwa kuna uma mzee wangu.
Okay, wakati unapiga story na Lulu, yeye alikuwa anakuambiaje pale?
Lulu mimi bwana sijasimama upande wa mtu. Lakini mimi nilichojaribu kukaa kwa sababu Lulu ni mshikaji. Mshikaji wangu tangu na kina Wema na nani tunajuana muda mrefu sana. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kufanya ni kumkaa mtu kwamba atulie. Anasema mimi ananifanyia sio sawa, sio nini nini. Nikamwambia ni kweli sio sawa, na ukizingatia hapa ni sehemu ya press, sehemu ambayo watu wanaheshimu, sio kitu kizuri, unajua. Hata kama mna tofauti mnapokuwa mmetokea sehemu kama hizi, mnaficha tofauti zenu, si unajua mkitoka huko, hii hapa hii ni unprofessional, si umeona?
Yeah, for sure.
Haikuwa sawa hata kama mna beef za namna gani. Ikitokea ni kwa sababu Star Times ni brand kubwa. Inapoandaa media press kama hii, ina maana nyinyi mnapokuwa mmekuja na mmealikwa kwa heshima, basi mnaheshimu hata hichi ambacho kimetokea. Regardless mmekubaliana vipi na viongozi kwamba huyo sio atafanya lini, huyo atafanya lini. Hapana, hii kazi mmeshirikishwa wote na mmeingia contract. Sawa. Kwa hiyo kama mmeshirikishwa, mwisho wa siku watu wanataka kusikia kutokana na kazi, sio tofauti zenu. Kutokana na kazi mlichokifanya kwa mkiwa wote pale mnaonekana bwana, hawa ndio wasanii. Pale aseme kwenye ile posters akatwe asikae kwenye poster moja na Lulu Diva. Aseme bwana nisikae kwenye poster moja na Lulu Diva, siwezi kufanya naye, lakini wamesimama kwenye poster moja.
Lakini waliwaahidi kwamba watafanya place tofauti.
Sasa hiyo haiwezi kuwa sawa. Wewe ukiona ni sawa. Wewe unavyoona ni sawa.
Sasa
Uwachukue watu wako, uwape mikataba, wafanye kazi yako. Alafu inapokuja swala la kufanya press kwa pamoja, I mean ya kazi nzima, huyu afanye kivyake, huyu afanye kivyake. Kwanza hivi unajua hizi ni budget zinatumika, eh?
yeah.
Wao wanachangia nini kwenye hizo budget? Ilitakiwa tu kuheshimu kwamba bwana hichi kitu cha watu tukifanye tuondoke.
Okay.
Tofauti zetu zikaendelee mbele.
Okay, sawa. Speaking about Jua Kali, najua ratiba ni ndefu kidogo na sometimes pia Lamata anakuhitaji kule Lamata Village location, lakini pia still pia Nice Meet You bado zinakuhitaji location. Ikitokea sometimes labda Lamata anakuhitaji na pia same time jamaa anakuhitaji, uta maintain vipi time yako?
Time yangu mimi waga Jua Kali kule ratiba tumenyoosha sana. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru viongozi wetu. Ratiba zimenyooka sana. Kwa hiyo mtu anakuwa anapewa taarifa siku 3 kabla. Kwa hiyo bwana siku fulani bili utashuti hospitali labda, au utashuti ofisini, au utashuti nyumbani. Kwa hiyo unakuwa unajua. Kwa hiyo hata ukija kwenye Nice to Meet You, unapiga zile siku ambazo uko free, unawaambia kabisa mimi siku fulani siku fulani niko free jamani. Mnapiga mzigo wako wa kutosha. Kwa hiyo ile siku tu anakupaka off, unaenda unapiga mzigo wako kesho yake, kwa sababu tunashuti tunakimbizana sana na nani, kwa sababu huko watu wanataka kuangalia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, ni hatari.
Okay.
Hatari sana.
Nasikia bana Nice Meet You kuna mzigo mkubwa kuliko Lamata Village. Maokoto nasikia makubwa huku kweli eh?
Vitu vinavutana kaka.
Eh?
Vitu vinavutana. Vitu vinavutana. Ndio mwaka huu na mwakani ndio mwaka wetu.
Okay. Sawa, moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo wakati unaingia Jua Kali as a Bill baada ya Romy Jons kustop kuigiza scene ambayo pia unaigiza ni kuvaa viatu vya Bill vya Romy Jons. Watu wakaanza kudai labda pengine Kiza hata afanya vizuri kama anavyofanya Romy na nini. By the way, umekuja kuwa prove wrong. Kwa nini do you think watu walikuwa wanahisi kwamba hautavaa viatu vya Romy?
Nadhani watu wengi ambao wamezungumzia ile jambo ni kuhusu mapenzi ya mtu binafsi. Unajua unapokuwa katika kitu, hata kazi ama nini, lakini yani kitu ambacho kinakuwa kinatokea mbali na ile character ambayo unampenda, kuna yale mapenzi na mtu binafsi. Umeona, kwa mfano juzi tumemzika Tesa. Pale hata akija Tesa mwingine bado watu watatamani Tesa yule harudi, lakini ndo tayari ameshaondoka, amefariki kabisa, hayupo. Sasa unaona jinsi gani ambavyo watu wakimpenda mtu inawachukua muda kidogo kuamini kwamba huyu atakayeletwa anaweza kugusa mioyo yao. Lakini nashukuru kwa kile ambacho niko nacho. Mimi hata director siku ya kwanza anakuja kunitafuta, kuni approach kwa hiyo kazi, aliniambia najua comment zitakuwa hivi na hivi, lakini kwa uwezo ambao uko nao wewe naamini unaenda kuwanyamazisha kwa muda mfupi sana. Na ndio kitu ambacho kimetokea.
Okay.
Haijachukua muda mrefu kabisa.
Zilikuwa zinakukata ukiona zile comments za mashabiki?
Kila kitu ni maandalizi mzee. Niliandaliwa kwa hiyo situation. Niliandaliwa kwa hiyo situation. Kwa hiyo nikaa niko tayari, naziona comment, nasoma. Wale wale watu ambao walikuwa wanasoma zile comment, sasa hivi mtu anakutumia mimi napenda sana unafanya. Mambo yanakuwa mengi, unajua? Hey, kwa hiyo hivyo tunaishi nao, yani
Sawa, Luka na nani yule jina limenitoka kidogo, FM, ni watu ambao wamekutana kwenye Jua Kali na nowadays ni couple ambayo pia imekuwa ni real, ilikuwa kwenye Jua Kali, final pia imekuwa ni real.
fame.
Vipi? Tumeangalia angalia pale nani ambaye pia anatufafaa?
Hivi ni real kweli?
Eh?
Ile kapo ni real kweli?
Ah, bana bana bana, hebu acha mambo yako.
Ah, mimi sijawahi kujua.
Ah, sasa si wanaonekana watu ambao wako close all the time.
Sipo kwenye maisha yao binafsi sana, lakini kama ni real ni kitu kizuri, wanapendezana sana. Kwa upande wangu kweli, basi itabidi nimuongeze mke wa pili.
Ila hata wewe unaendana na Lisa. Eh.
Itabidi nimuongeze kama tunapendezana, tamuongeza mke wa
Hujakutana na comment za namna hii kwenye mitandao kwa mashabiki zako?
nyingi sana, nyingi sana. Mfanye kweli, mfanye kweli, nyingi sana comment hizo tunaziona ya.
Okay, shemeji yetu anasemaje?
Muelewa. Anajua hii ni kazi yangu, anajua hata kama ikitokea ni mapenzi basi yawe tu mapenzi, lakini nafasi yake ipo.
Okay. Sawa. Very trick question kidogo. Bila Lamata leo hii tusingeweza kukujua?
Sidhani kama msingenijua kwa sababu nilishaanza kufanya kazi before. Lakini sasa mmenifahamu kupitia Jua Kali, ndo mmenifahamu zaidi. Kwa hiyo naweza kusema bila yeye kwenye hii kazi yani bila yeye kunipa Jua Kali pengine labda msingenijua au mngekuja kunijua baadaye kwa sababu ya kazi ambazo nimezifanya nyuma, labda nyingine ambazo ningezipata kwa huko mbele.
Okay.
Yeah.
Thanks sana kwa ajili ya time yako mzee wangu. Kila la heri kwenye nice meet you.
Nashukuru sana bro.
Okay.
Asante sana.
Pamoja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.